Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza katika video iliyopita kumuhusu Harmonize Konde Boy na KAJALA. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba KAJALA bwana amedondosha maua yake kwenda kwa Harmonize kutokana na kwamba Harmonize bwana ndiye mtu ambaye alikuwa akimsupport tokea zamani, yani tokea kipindi ambacho Harmonize bado hajajipata vizuri kiuchumi. Harmonize bwana alishawahi kujitoa kwa ajili ya KAJALA.
I'll be if there is nothing there.
Na hayo yote ameyazungumza KAJALA wakati anafanya podcast akiwa yuko na madada wenzie kama vile wakina Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel. Kuna hii podcast yao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na changamoto zao za maisha na past life zao na vitu vingine vingi. So at the end of the day, katika hii podcast bwana, ndipo hapo ambapo KAJALA akatoboa hiyo siri kwamba kipindi hicho Harmonize ndo kwanza amesainiwa pale WCB, na tunakumbuka kwamba ndo kipindi ambacho alikuwa Harmonize yuko katika mahusiano na Jacqueline Wolper. Sasa kwa mujibu wa KAJALA anadai kwamba alikuwa anafahamiana na Harmonize na Harmonize alikuwa mpaka akijitoa katika suala zima la kumlipia ada PAULA. Kama kwa mfano kuna kipindi ambacho PAULA alikuwa yuko kidato cha pili, KAJALA alikosa, nazungumzia hapa bwana KAJALA yeye alikosa ada. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi ampigie Harmonize kumuomba ada na of course Harmonize akamsaidia. Kwa hiyo of course hicho ni kitu ambacho KAJALA mwenyewe aliamua kuzungumza, alifunguka akaweka hilo swala bayana, na at the end of the day ni kwamba wadau wengi sana bwana wameguswa na hiyo issue, lakini wengine wakaja na udaku kwamba bwana, kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize kipindi ana date na Jacqueline Wolper alikuwa na mahusiano au alikuwa anafahamiana vizuri na KAJALA, kama the way ambavyo KAJALA alivyozungumza mpaka alikuwa anapewa pesa kwa ajili ya ada ya mtoto wake PAULA.
We are gonna run the night.
Lakini pia kumekuwa na watu wengine ambao wamefocus in the positive side wakiwa wanadai kwamba bwana Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wako na moyo mzuri mno kwenye swala zima la utoaji. Unajua kwamba bwana kutoa sio utajiri na kutoa bwana ni moyo. Kama vile mkali wenu bwana amekuja hapa amemsifia sana Harmonize akidai kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakisaidia sana watu.
Harmonize ni miongoni mwa wasanii wenye roho nzuri sana. Harmonize huenda akawa sio tajiri, lakini akawa na utajiri wa moyo wa kutoa. Kuna watu wengi wana mali nyingi sana, huenda kumzidi Harmonize. Kuna wasanii wengi, lakini Harmonize ni miongoni mwa wasanii wenye roho ya kutoa. Watu wengi wanapenda kupublish negative things, yani vitu negative ndio wanapenda kupublish, lakini vitu vizuri kama hivi wanashindwa. Lakini KAJALA ni mpongeza, ni mtu ambaye kathamini mchango japo mdogo ambao alifanywa na Harmonize muda mrefu, kaweka moyoni. Ndio maana watu watasema sio Harmonize na KAJALA, kumbe KAJALA ana kitu ambacho Harmonize alimfanyia. Mwenyewe nakwambia kipindi Harmonize mdogo mdogo bado hajajipata vizuri. Bwana Harmonize miongoni mwa wasanii watu na nusu. Mimi Harmonize kikweli bwana, nisijifiche. Harmonize bwana mimi anisupport sana mwanangu, ananisaidia vitu vingi sana Harmonize. Harmonize mimi kama mimi kanisaidia vitu vingi, sio maglavu, mapadi. Yani sio mtu ambaye anapenda akikusaidia umtangaze. Harmonize sio mtu wa hivyo kabisa. Mimi vitu vingi mwanangu, sikufichi. Harmonize ni mtu na nusu mwanangu. Ni mtu na nusu. Just imagine mtu ajitolea kumsaidia PAULA mdogo. Just imagine PAULA mdogo. Lakini KAJALA bado anaishi nayo. Harmonize, God bless you kakaangu. Mungu akubariki sana brother. Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu.
We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize. Lakini Harmonize mwenyewe pia ameiona hiyo clip ambayo imeenda viral huko mtandaoni na amekuja kuipost katika Insta story yake na ameweka hapa ujumbe ambao ni mrefu kidogo, yani ameguswa na kile ambacho amekifanya KAJALA. Yani amependa the way ambavyo KAJALA ameappreciate support ambayo alimpatia miaka mingi iliyopita. So nataka nikusomee hapa kama ilivyo, kama unavyoelewa bwana Harmonize amechanganya humu Kiingereza kingi bwana. Kwa hiyo ameandika kwamba as young lady GNZ una haki ya kuishi maisha mazuri hata uwe na umaarufu. Kupitia unachokifanya ni haki yako.
I'm sure kuna watu ambao unawatazama, ni vyema kujua wapi walipitia, wapi walikosea, itakusaidia na kukupa mwelekeo mzuri zaidi.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Alafu akaendelea kusema kwamba let's talk about this show A-list Stars. Story nyingi humu zinakupa somo jinsi ya kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Remember hawa superstars bwana wangeweza kuzificha, maana most of the stories bwana ni kwamba zinaleta hisia za maumivu ya nyuma, na kama unavyojua, you have nothing to do with the past. Nina imani hata sponsors wataitazama kwa jicho la tatu. Hii sio show pekee bali ni darasa la mifano hai, especially kwa watoto wa kike. Love it. All A-list reality show, congrats to everyone. Kisha akaweka hapo emoji ya kopa.
One like you.
Huyo bwana ni Harmonize Konde Boy ameandika hivyo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na show ambayo inaruka huko YouTube, ikiwa inaonyesha hawa ma celebrity watatu hao niliokutajia, wakiwa wanazungumza kuhusiana na maisha yao ya zamani. Kwa ni kitu ambacho Harmonize yeye kwa upande wake bwana ameona kwamba kinatoa somo kwa vijana ambao sasa hivi hapa bwana wanapitia nyakati ngumu za hapa na pale. So it is what it is. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba Harmonize ameinspire au ameamua kuisupport hiyo show. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kama ilivyokuwa kawaida.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be there.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kama ilivyokuwa kawaida. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.